And what's up, guys? Hello and what's up, watu wangu? It's Alice Jeremy here back again, and of course you're still dealing with issues here and there, and I hope you guys are getting an educative time. I hope you guys are also enjoying watching tena, watching us, enjoying watching us. So guys, we are now on another issue, and leo kama huku umewatch our previous video, we started it on our previous videos, and leo nimekuja na msupa hapa. Last time, we had an issue, we wanted to meet the lady Wanjiku so that we can be able to solve the issue. So today nimemuita, nimempigia simu, nikapatana na yeye, and we will have a discussion with her and know what's up. Juu unajua tujasikia her side of the story. We need to know what's up. So camera person, tuingie huku, washafika already. Hi Wanjiku.
Hello.
How are you?
I'm good, and you?
I'm fine.
Mm-hmm.
Uko aje?
Poa.
Kwa hivyo leo nimekuita hapa.
Mm-hmm.
Leo nimekuita hapa, we have this issue yenye tuna deal nayo, and we had to look for you.
Mm-hmm. Mm.
Personally, I had to look for you nikupate ndo kuje tuongee.
Okay.
Yeah.
Mm.
So nilikuwa nimekaa na Simiyu na Wafula, you know them. Unawajua?
Najua.
Yeah, Simiyu and Wafula.
Mm-hmm.
So we were trying to solve this issue yenye tulikuwa nayo with them, and we had to involve you juu ili escalate to a point yenye lazima tungekuita hapa, unaona.
Mm-hmm. Mm. Mm.
So nikasema, nikamwambia nipe namba yako niongee na wewe, then I call you, you come here so that we can have a conversation with you tujue your side of the story, since tuliwasikiza wote wanne, and now we needed to know wote watatu, I mean, and then now we needed to know wewe kutoka kwako perspective yako about the issue ni gani.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Okay.
Yeah, so I know you know of Simiyu. Simiyu told us that you were his girlfriend, ulikuwa girlfriend wake, then ukaenda. Okay, let us hear from your side ndo isikae ni kama mimi ndo na kuambililia kitu. So shida ilikuwa gani?
So actually, Simi is my guy. Like, tuseme tu Simi is my guy, and we met back in secondary actually.
Yeah.
Na we were good friends and we started dating. Peers walikuwa happy
Yeah, kuona mkiwa pamoja. Alright.
na walijua pia tutaend up tukiwa pamoja, which kidogo
Kwani hamko pamoja sahi? Ama utatuambia?
naenda hapo sasa. So from high school we were dating.
Yeah.
After high school kuhustle pamoja nini nini.
Oh wow, so you guys even hustled together.
Yeah.
Naona mali story ilianzia.
We hustled pamoja. Then from there I found greener pastures.
What do you mean greener pastures?
Actually, we hustled together because at that time nilikuwa nimetoka kwetu, tukakuwa tunaishi pamoja naye.
Yeah. Oh, mlikuwa mmemove in.
Tunaishi pamoja naye because my parents were against him na mimi nilikuwa nampenda.
Yeah. Oh wow.
Yeah.
Hey, ilikuwa lover girl.
So I had kutoka kwetu, tunaishi naye pamoja. So mi ningeenda nifulie watu ndo nirudi, at least I bring something on the table. Yeye ataenda hivyo na bike kubeba watu nini nini, ndo at least tupate pesa, because pia ilikuwa inafaa tukule tuvae nini nini vitu kama hizo.
Yeah, I understand.
Mimi nywele, yeah.
Lazima angeshughulikia. So akakuwa na hustle na bike.
Yeah. Na mi naenda kufulia watu vitu kama hizo.
Sasa. Oh wow. And that way mkakuwa mna grow to family poa.
Yes. Yeah, tulikuwa tuna grow poa, but there's this time pia nilikuwa namuona na wasichana, but I never minded.
Yeah. Oh, kwa hivyo bado alikuwa na wasichana at some point.
Yeah, alikuwa na wasichana and at some point pia sometimes angerudi home. But
Ulikuwa the girl was in love.
yeah, each and every time actually angekuwa na explanations na ninge give in because I was a lover guy. Kila kitu angeniambia, I give in. Yeah.
Unamwambia okay, it's okay, Mr. Man. It's yeah, haina shida.
Yeah.
Umekuwa tu haina shida.
Because hata kama nilikuwa nimkasirikia nitatoka niende wapi?
Okay.
Nimeshatoka kwetu, nimemove in na yeye.
Wow.
Sometimes ladies go through some shit kwa sababu like they don't have, tuseme mtu kama for example uko Nairobi, hauna place ingine ya kuenda, like you have to kuvumilia because you have to kukaa na that guy.
Hakuna vile ningefanya. Some toxic relationship, that's it.
Exactly, being in,
Ndio upate place penye utakaa.
yeah, at least kushelter yourself. But I don't think it should be that way.
Yeah.
I feel like oh, wasichana tunakapitianga guys.
So
So
I was a lover girl. I mean it.
yeah.
Hakuna vile ningefanya. Angekuja saizi amelala nje, angekuja na explanation, naingia box. Juu hata nampenda. Hata nikimwacha nitaenda wapi? Kwetu nishatoka. So ni hivyo. Then from there tukakaa naye kuhustle nini nini nini. Time ilifika we had to part because like through my aunt nilipata job Nairobi.
Kwa nini?
I had to move in with my aunt kutoka huko Shamahoho.
Sasa mto Oh, mlikuwa mnaishi Shamahoho.
Yeah.
Oh yeah, actually I remember because
But
the last time nye nilikuwa huko nikienda niliulizia Wafula alikuwa ameniambia ni Shamahoho. And then when I got there nikaulizia boma ya Wafula nini nini, sasa ndo tukakuja na wao huku.
Shamahoho. Yeah, but the greener pastures,
Zilikuwa?
things didn't turn the way I expected.
Okay, like sasa hii job yenye ulipata this time round ilikuwa job gani?
Ilikuwa ya kufanya kwa hoteli, na hiyo hoteli ilikuwa na kitu kama pub, vitu kama hizo. It was a good job, but huku kwa auntie yangu kidogo.
Au unabambika.
No.
By the way, sasa kuna hao aunties wenye wanaitanga watu wakuje Nairobi and then wakifika wanawatesa. I don't know if yours was that kind of auntie.
Not if. Actually she was. I went through hell.
What? Eh.
Like angeniamsha asubuhi, inafaa nitayarishe watoto wake, kuclean nyumba, like mateso tu.
What? Na bado utaenda job?
Yeah, like she took advantage. Since I told her my side of the story because nilitoka kwetu nini nini nini, so she thought I was desperate na alikuwa na take advantage juu anasema after all nikaa namsaidia.
Yeah. Yeah.
So I had to go through those through
Wah, kidogo tu. Okay, so
so I had to go through hizo mateso zote ndo at least nikae kwake. Sometimes ningechelewa job, unafika job, huyo boss nini nini, umechelewa, kelele.
Kelele mingi, kupigisha kelele. Na bado kuna mabosi kwa hivyo, kuna mabosi wanapendanga kukelelesha tu mtu for no good reason.
Yeah, so ikakuwa hivyo. Issues with my boss, nikaenda job, issues with my aunt huku hivi home.
Eh, ilikuwa hell.
I had naamka mapema kutayarisha watoto nini nini, kuwapikia. Inafaa ni clean nyumba, inafaa nifue, but mind you kama sikuwa alikuwa na house help. But vile nilikuja she's now taking advantage since she's hosting me. So there's this one day nikiwa job ndo I got this well-wisher.
Yeah.
Actually nilimserve vizuri and he wanted to know more about me. Nikamweleza nini nini, he was ready to listen to me. I told him my side of the story, akanielewa, and since I served him well, akanitafutia kazi kwa airport.
Yeah.
Though ilikuwa bado ya pub na hoteli nini nini, but it was more better than the other one.
Oh. Oh, ulikuwa unalipwa vizuri kushinda hiyo ingine?
Yeah. So hapo ndo ikabidi nime move out from my aunt's place, nika pata cheaper house at least penye naweza kaa kujishikilia nini nini, nikienda job at least peace of mind.
Yeah, at least a better place. Yeah.
Hapo ndo nikakuwa nafanya kazi. Sa kuna this day that the so-called Simiyu akanipigia and he wanted us to meet.
Ah. Yeah.
I just gave in, nikameet na yeye. I turned up, akakuja, but alikuwa anataka tuende naye kwangu.
Yeah. Simiyu sasa.
But hiyo ingework. So nikiwa job hivyo ndo it's like Simiyu hakupendelea vile nilimove out from my aunt's place.
Yeah.
Juu yeye alikuwa anafikiria nimeanza kucheat sijui nini nini.
Yeah.
Alikuwa anataka tu nibaki nimekaa na auntie yangu, ati sijui juu auntie yangu ananichunga, but yeah, sa hivyo.
Oh, hakutaka ukue move out sasa ukuwe peke yako. Kwani alikuwa anafikiria aje?
Alikuwa anafikiria maybe na cheat ama maybe napata mtu ananisponsor, ndio maana mtu analipia nyumba, vitu kama hizo, ama naishi na mtu nini nini.
Oh. Okay. Yeah, by the way, wanaume wengi hufikiria ati wasichana hawezi jicontrol wakitoka nje.
Yeah. Sa ikakuwa hivyo and sa alikuwa analeta issues mingi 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 mingi, and at that time mi nilikuwa nataka tu peace of mind, so nikamblock.
Sure.
Then one day nikiwa nimeenda job, this day akanipigia with another number. Alikuwa anataka kujua mbona nimemblock, anataka kuongea na mimi, anataka kuniona. I had to unblock him tena. Tukaongea, akakam, tuka meet. Na pia vile tulimeet tena tukakorofishana, hatukuelewana juu alikuwa anataka akuje kwangu na hiyo iwezi.
Umesema mtu asiingie kwa nyumba alipi rent.
Juu bro, atakujaje kwa nyumba yangu yenye halipi rent? Hiyo yote nime struggle then
But he was your boyfriend since day one.
he was, but asikuje kwangu.
Asikuje kwako. Wa kumeanza kunyesha, sasa tutoke hapa tuende tujifiche mvua kidogo. So guys, tumehave kuhama pale nje juu ya mvua, tukahave kukuja kukaa hapa ndani at least tuweze ku shelter from the rain. And hapa ndani sijui kama mnatusikia clearly, but we hope mtakuwa mnatusikia poa. So guys, we were still listening to whatever she was telling us. Place alikuwa amefika, alikuwa ametuambia nini nini venye Simiyu alitoka kwao Shamakhokho akakuja kwa kumtafuta Nairobi. So after amekuja kutafuta,
Okay, so alikam but tukakuwa na conversation.
Oh, mkapatana tao.
Tukakuwa na conversation but hatukuwa tunaelewana. Juu kwanza nilikuwa nataka kujua mbona ilifika time he's not giving me attention.
Yeah.
Yet namtumia hadi pesa.
What?
Nafanya kazi namtumia pesa home.
What do you mean?
Yeah. Sa nilimwacha, obviously nilimwacha home bado akihustle. Vile nilikuja Nairobi kufanya kazi, bado nilikuwa namsupport nini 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 vitu kama hizo, but ilifika time
So wewe ndio ulikuwa unamtumia pesa back at home ukifanya kazi Nairobi? Eh, man.
juu hata wazazi nilikuwa natumia pesa walishanikataa juu yake. So bado nilikuwa namtumia pesa.
Ngoja, you mean wazazi wako walikataa juu ya story ya kina ya Simiyu?
Yeah, so walitaka niachane na wao, kwa nataka ni associate na Waluhya nini nini.
Oh.
Juu wanakuanga na vitu mingi tribe hizo vitu zao.
All the ethics and stuff.
Yeah.
Uh-huh.
So hata sikuwa in good terms with my parents. Nitasema sijui nitumie mamangu, sijui nitumie babangu nini nini. Yeye ndo nilikuwa namtumia do, but ilifika point anipay attention. Kuna hadi day nikam video call ako kwa nyumba, hakushika. Ikafika time akazima data nini nini.
Na ulimuuliza kwa nini hakushika simu ukimvideo call?
Aliniambia alikuwa amelala. Mind you, hakuna siku tumai like amelala bila kuniambia good night nini nini nini, but ilifika time anaanza tu kujitoa polepole.
Yeah. Yeah, kutafuta tu issues mkosane.
Like actually hatukuwa tunaelewana juu nikimuuliza mbona ana behave hivyo nini nini, hataki kunijibu, anataka kuje juu sijui nini nini. Yeye pia ako zile za like mbona nilitoka kwa auntie yangu, mbona naishi peke yangu, ama mtu ananilipia nyumba, vitu kama hizo, hataki kuelewa.
Oh, hizo alikuwa na nini zinaitwa insecurities.
Yeah.
Alikuwa na trust issues mingi.
Yes, trust issues.
We aki sasa, hii story inakuwa noma. Yeah, so umesema wazazi wako walikasirika juu ya story.
Yeah, actually nilikosana na wazazi wangu juu yake. Juu my parents, nimekwambia hakutaka ni associate nao Waluhya juu ya hizo vitu zao za ethics nini nini, wako na vitu mingi.
Na sasa mmejaribu kukaa chini na wazazi msolve hii story?
Actually vile nilimeet na yeye, hizo signals alikuwa ananipea, nimefanya hiyo kazi yote nikimtumia pesa, nimetoka home nikakaa naye kwao Shamakhokho, nikihustle kufulia watu, nikae na yeye na bado anipay attention like the way ananitreat.
Yeah.
Nimedecide nataka ku reunite na my parents, at least tukuwe in good terms juu no need.
Yeah.
After all wazazi wangu walishanikataza kukuwa na yeye na sikusikia, but saizi sasa nimeanza kuona at least.
Wow, so you mean iliharibu kila side kwa wazazi, Kwa nini na baba yao mnaongeanga na baba ya kina Simiyu?
Siongeangi na yeye.
Like mlikosana ama?
Baba Simiyu siongeangi tu na yeye like.
Like kama father in law muongee na yeye.
Hapana.
Alafu Simiyu alikuwa asha kuintroduce kwa wazazi?
Tulikuwa tunaishi na wao kwao, na yeye kwao, but si kwa nyumba ya babake na mamake.
Oh, na babake kwa
Yeah, obviously au Waluhya sijui Simba nini nini.
Mtoto afe kwa the same compound na mzazi. We.
Alafu unajua babake ni yule mzazi mwenye afuatilia hata. Being a girl child ilikuwa inafaa anafuatilia huyu ni mtoto msichana, mbona anakaa hapa na huyu kijana nini nini, kwao ni wapi? Hakuwa concerned.
Aje hatataka kujua.
Hapana.
We, story inakuwa noma lakini
So vile nilitoka huko hivyo ndo niliacha kuongea na babake.
Sasa venye uliacha kuishi na nani? Na Simiyu ukahamia Nairobi.
Na Simiyu.
Hivyo hapo ndo uliacha kuongea na babake. So kabisa kabisa hujiongea na yeye tena. Okay.
Yeah, so hiyo day akikuja tukikuwa nayo conversation, actually tulipart. Juu mbona hataki kunielezea vile ananicheat, he's not giving me attention.
Yeah, nyi wote ni watu wakubwa.
Si wote ni watu wakubwa, angeniambia tu ukweli kwa hivi hivi na hivi na nijue. Juu alikuwa anafanya nasikia vibaya, na sacrifice, namtumia pesa nini nini.
And he's not nini, he's not coping na wewe. But on the other side uko sure pia wewe unamkosea?
Yeah, like hapana.
Binadamu hukosea, I know, lakini hawezi kuwa, nobody is perfect, kumbuka.
Yeah, binadamu kosea, yes, but mi najua kenye nilikuwa nataka juu at first nimekosana na wazazi wangu, siwezi rudi kwetu Murang'a. Ni yeye ndo najua like nikitoka huku Nairobi ama nini ama nini nitarudi huko hivyo. Hakuna vile like najaribu tukue in good terms, like tukue hivyo close, juu ndo anaweza hivyo. Huko ndo place naweza rudi kukaa na yeye, juu siwezi rudi kwetu. But ilifika mahali akaanza anipe attention sana, nikaona it's better nirudiane na wazazi, niende niongee na wazazi, tukue bado in good terms, juu relationship yenyewe imekataa.
Story.
Yeah.
Na so far umemake move gani kurudiana na wazazi?
Nimejaribu kuwapigia, hawanisikizi, hawashiki simu yangu. Yeah. Kwa text hawanijibu.
Wow. Oh, so sasa pia utahitaji ku like sasa Nairobi you are living on your own. Wow. No family, no nothing.
Actually family mwenye naweza sema ni the guy mwenye alini connect na my current job, of which my aunt, hivyo vile tulitoka kwake, aliona ni kama si appreciate hiyo effort ana make kukaa na mimi nini nini, tukakosana. So nimebaki na this guy mwenye aliintroduce to this new job. Ndo naweza yenda at least tuko close.
Hiyo ndo peke yake mko close. We. Na uko sure huyo guy mwenye alikuintroduce kwa job hakuna
He's a straightforward man.
Uko sure hakuna tusalamu kidogo hapa behind the scenes?
Hapana, he's a straightforward man. He's a straightforward man actually. Yeah.
So ilikuwa tu job and job only. Okay. Wow. Sasa hapa hii story inakaa kuwa complicated tena kidogo because we listened to Simiyu's side of the story and it was absolutely different from kitu umetuambia. But I think hatutakuwa able kujudge like na sides sasa itabidi either tukae chini sisi wote ndo at least we come up with a solid nini solution, tuseme hivi na hivi ndo kutaenda, because the two sides kila mtu wako they are judging according to their favors. Unajua nayo ni kawaida, huwezi sema ubaya ya mtu mwingine, si ndio? Yeah, so I think itakuwa fiti tukiinvolve Simiyu mwenyewe akuje hapa because I wanted us to have a girl talk at least. So unajua ukiongea na msichana mwenzako kuna venye unafungukanga tu, at least unapata you can understand, si ndio? Yeah, ukiongea na your fellow lady kuna venye it feels so safe. Yeah, so in the meantime let us talk with Simiyu. I hope utatukubalia.
Fine.
Yeah, kwa hivyo tunaweza mpigia akuje.
Sawa.
Yeah, so tutamwambia tu akuje place yenye tuko, So that you can be able to talk with him about this issue. Najua tukiwa na wao wawili on the table, it's easier to solve this issue than when we are dealing with sides. Tumalizane na huyu, tumalizane na huyu, we are not getting any solution. Yeah. So guys, in the meantime, like, subscribe to our YouTube channel and also share it ndo tuweze kugrow, we make a permanent ama a big community, guys. So let us call Simiyu. I'll see you on the other end.